Kwetu mkeka uchani, auchani, bari machani, cheza ushinde, kwetu mkeka uchani, burudani.
Vipi hali?
Kama kawaida, kiwango cha Morrison umekionaje katika mchezo leo?
Ndio. Kiwango cha Morrison sio cha kukijadili, ni kiwango ambacho yani kipo kwa sababu vile vitu alivyokuwa anavifanya kitaalam tunaita movement order. Yani ile ni sawasawa na askari anayehamishwa kutoka wilaya hii kupelekwa wilaya nyingine, ile ni movement order. Vile vidude vinaitwa movement order, na hisi atavitumia sana baadaye. Yeah.
Kipindi cha nyuma tuko tunaona performance ya Yanga iko chini na eneo la striker aliko vizuri. Ujio wa Morrison tunaona David Molinga Falcao anakuwa kama amepata msaada kwa Morrison. Kuelekea mchezo ujao dhidi ya Mtibwa Sugar, nini unakiona mbele?
Mtibwa wajipange. Mtibwa wajipange na watambue kabisa kwamba wanaenda kukutana na wanaume, sio watoto wa kiume, ni wanaume. Kwa hiyo hicho ndo kitu kikubwa ambacho wanatakiwa kukitambua Mtibwa. Na combination ya Morrison na baadhi ya wachezaji nafikiri anafanya ni mtu ambaye tumetunukiwa. Kama Yanga tumetunukiwa.
Baadhi ya watu wanasema kwamba Morrison vile vyenga anapopiga vinatibu baadhi ya magonjwa. Wewe unahisi magonjwa gani ambayo anaweza katibu?
Chenga anazopiga Morrison ni chenga ambazo mara nyingi tunataka kusikiliza tamko kutoka Wizara ya Afya, kwa sababu chenga zake zinatibu maradhi tofauti ikiwemo halahala, vichunusi, vipele, ule muonekano kama kwa wale wadada wanaotaka kujichubua wasijichubue tena, kupitia zile chenga za Morrison wana uwezo wa kubadilika rangi kutoka ile wanayoitaka kwenda kutoka ile walionayo kwenda wanayoitaka. Unaweza kubadilika ukawa hata na rangi ya blue.
Salamu gani ambayo unawapa Mtibwa Sugar siku ya Jumanne?
Mtibwa Sugar sio peke yao. Mimi kwa sababu tunapocheza Yanga hatuchezi Yanga kama Yanga, na hatuchezi na ile timu tunayocheza nayo. Tunakuwa tunacheza Yanga TFF, maana TFF ndio una include mpaka marefa wao na matendo wanayotufanyia. Tunawaambia huu mchezo wao watatukumbusha, ndio wanatusababisha sisi tumkumbuke yule Stefano Mwasika.
Tunaambia mashabiki wa Yanga tumeona mchezo leo wamekuwa wengi sana na mwitikio umekuwa mkubwa.
Mimi nawaambia mashabiki wajitokeze kwa wingi, kwa sababu furaha sio kwamba ndio imeisha, ndio kwanza inaanza. Yani kama ndio yule mbunge tunaanza upya. Ndio tunaanza upya. Yanga tumezaliwa upya, ila marefa wasije na matokeo yao, tutachoka. Tutachoka. Wataanza kuchokea kwanza wachezaji uwanjani, alafu tutakuja kuchoka na sie mashabiki nje, kwa sababu tutakuja kuwatafuta hata wanapoishi. Sisi hatuwapigi, sisi tunaweza tukaishi nao tukimaaba na nini. We vitu kama walivyovifanya, angalia mechi ya Simba ile. We angalia wana kupigwa chenga yule Kakolanya tena inakuwa offside jamani. Hii ya wapi umewahi kuona wapi? Kwa hiyo TFF wajiangalie.